Habari gani mwana KOTV, kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni D wa KOTV. Sativa huyu ni mwanaharakati kutoka hapa nchini Tanzania. Licha ya kupigwa risasi na kutupwa pale Katavi, lakini amezidi na amebaki kuwa mwanaharakati machachari kweli kweli kutoka hapa nchini Tanzania. Sativa amewaomba ama mashabiki ni wakereketwa wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, anawasihi kwamba waweze kujitokeza pale Kisutu na Mahakama Kuu ili kusikiliza kesi zinazokabili chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Nanukuu kile ambacho ameandika Sativa katika mtandao wa Twitter, na nukuu: "Ndugu zangu, leo tunaendelea kushuhudia mwenendo wa kesi ya ndugu yetu Tundu Antipas Lissu pale Kisutu. Huu ni wakati wa kuendelea kudumisha imani na mshikamano wetu. Changamoto tunazopitia si ishara ya kushindwa, bali ni uthibitisho kwamba tupo kwenye njia sahihi ya kutetea haki, uhuru na utu wa Mtanzania. Kumbukeni, historia ya dunia imetuonyesha mara nyingi kwamba ukweli na haki hucheleweshwa, lakini kamwe haviwezi kuzimwa. Tuendeleeni kusimama pamoja na upendo, mshikamano na maombi. Tusife moyo, tusichoke. Tumaini letu halipo kwa wanadamu, bali kwa nguvu ya umoja wetu na Mungu wa haki. Ushindi ni wetu na kila kizuizi ni daraja kuelekea kwenye kesho yenye haki zaidi kwa wote, kwa zaidi kwa wote. Tuendelee, haturudi nyuma." Ameweka alama ya Chadema ya amani, #FreeManBoy, free, #FreeTunduLissu, #tutakuwepo. Hayo maneno ameandika mwanaharakati nguli kutoka hapa nchini Tanzania, Sativa. Ningependa kuona Mwanakeo TV una maoni gani kwa hichi ambacho ameandika Sativa kwa dakika chache zilizopita. Jina langu DK TV, tukutane wakati ujao katika ulimwengu wa siasa. Bye bye.